Watu 10 wamekufa baada ya ndege binafsi iliyokuwa ikitokea katika mji mkuu wa Urusi Moscow kwenda mji wa St Petersburg kuanguka. Vyombo vya habari vya Urusi na maafisa wa anga wamesema kuwa mwanzilishi wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi la Wagner, Yevgeny Prigozhin, alikuwa kwenye orodha ya abiria wa ndege hiyo, lakini haikufahamika mara moja kama alikuwa ndani ya ndege hiyo. Taarifa ambazo hazijathibitishwa zinaeleza kuwa ndege hiyo ni mali ya Prigozhin ambaye aliongoza uasi mwezi Juni dhidi ya jeshi la Urusi. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu ajali hiyo ya ndege ambayo imetokea usiku kwenye mji wa Tver. Kwa mujibu wa orodha ya abiria, miongoni mwa majina limo jina la Yevgeny Prigozhin, imeeleza taarifa ya mamlaka ya usafiri wa anga ya Urusi. Maafisa wa huduma za dharura wamesema miili 8 imepatikana katika eneo la ajali. Kumekuwa na maswali mengi mahali aliko Prigozhin tangu alipoongoza uasi huo, lakini hivi karibuni mkanda wa video ulimuonyesha kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram akiwa barani Afrika, hiyo ikiwa ni video yake ya kwanza tangu ulipofanyika uasi huo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri popote pale duniani.
Работаем. Температура плюс 50. Все как мы любим.
Tunafanya kazi, joto lipo nyuzi 50 na kuendelea hapa.
ЧВК «Вагнер» проводит РПД, делает Россию еще более великой на всех континентах, а Африку еще более свободной.
Hicho ndicho tunachokipenda. Kundi la Wagner linaendesha kampeni ya mwamko na shughuli za kusaka. Tunaifanya Urusi kuwa na nguvu zaidi kuliko mabara yote na tutafanya Afrika kuwa huru zaidi.
Справедливость и счастье для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Sisi tunapigania haki na furaha ya watu wa Afrika.
Для африканских народов. Кошмарим ИГИЛ, Аль-Каиду и других бандосов.
Tunawaogofya kundi la dola la Kiislamu IS, Al-Qaida na magenge mengine.
Берем на работу настоящих богатырей и продолжаем выполнение задач, которые были поставлены и которые мы давали обещание, что справимся.
Tunakodi mashujaa wa kweli na tunaendelea kutimiza majukumu yaliyowekwa na tulioahidi kuyatekeleza.
Huyo ni mkuu wa kundi la mamluki wa Kirusi Yevgeny Prigozhin kwenye video iliyosambaa jana katika mitandao ya kijamii, ikiwa ni miezi miwili tangu uasi wake uliodumu muda mfupi dhidi ya Kremlin. Kwenye kipande hicho cha video cha sekunde 40, Prigozhin anaonekana akiwa amevalia magwanda ya kijeshi na bunduki mkononi katika ardhi kavu ya jangwani, na kwa mujibu wa maelezo yake, ndani ya nchi moja barani Afrika.